Ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi wa 3 2025. Hii ni SAT Media, karibu sana katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Jacob Martin na nyuma ya kamera ni Emmanuel Paul. Nianze na gazeti Habari Leo. Sera mpya ardhi yabeba makuu 6. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Thamani vitega uchumi NSSF juu asilimia 92, ukurasa wa 3. Serikali kuendelea kumwenzi Magufuli, habari unaipata katika ukurasa wa 7. Da waanza kujiandikisha kuboresha daftari la kura, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Katika gazeti Uhuru kweli daima, Rais Samia awajia juu maofisa ardhi. Lakini Wasira asema viongozi wa dini bebeni ajenda ya amani. Msekwa awasihi wa Tanzania kufuata nyayo za Nyerere. Lakini Lukuvi asema tuendelee kumwenzi Magufuli. Ajali ya ua mkuu wa polisi kuzikwa leo. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Rais Samia mkabidhi rungu waziri wa ardhi. Lakini Mama Janet, viongozi wa dini wamwombea Magufuli. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Majira katika ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini NSSF kuzalisha tani 50 za sukari, ukurasa wa 5. Pia uchunguzi wa kimaabara waongezeka kwa asilimia 21. Habari unaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi ahimiza waumini kufuata miongozo ya dini. Lakini Dr. Samia mtaka Ndejembi kuwashughulikia wanaolalamikiwa. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Na sasa nime katika kurasa za michezo na burudani. Habari inasema Nyambui ajipanga kurudi RT, lakini Simba Queens na Yanga Princess kisasi leo. Kivumbi kufuzu kombe la dunia Afrika. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Uhuru, habari kuu inasema Taifa Stars yaifungia kazi Morocco, lakini ni vita ya Simba Queens Yanga Princess leo uwanja wa KMC. Mohamed Salah Highland patamu. Msanii Nicole aachiwa kwa dhamana. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Katika gazeti Majira, hapatoshi leo Kariakoo dabi ya wanawake, lakini Almasri watafia kwa Mkapa dhidi ya Simba. Habari zote hizo unazipata katika gazeti hili la Majira katika ukurasa huu wa 24. Basi maliza na gazeti Zanzibar Leo katika kurasa za michezo na burudani, Yanga ya ukazia ubingwa shirikisho, lakini Azam kucheza mechi za kirafiki kila wiki, vijana wenye ulemavu wahimizwa kujiunga na michezo, lakini uwanja wa Singida BS kuingiza mashabiki 5,000. Jipatie nakala yako hii ya Zanzibar Leo kwa habari zaidi. Mtazamaji, na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na X kwa jina la SAT Media, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la SAT Media. Lakini pia kuna habari mbalimbali ambazo tunaziweka huko. Katika habari hizo basi like, share, comment. Basi nikutakie siku njema. Kuna Media kwa Multi na nyuma ya kamera ni Emmanuel Paul.